Nimezirai baba, risasi imepigwa risasi 10. Kama sio kuwa gari ilikuwa armored, hatungekuwa na baba hata wakati huu. Kwa hivyo tukashikamana. Tulikuja kuzika hapa Siaya watoto wengi 2023. 2024 tukazika wengine wengi mahala pengine. Kwa hivyo ili Ruto ajue nchi sio yake peke yake. Na hao ndio walikuwa muita baba mganga. Mnakumbuka? Si walikuwa wanamuita mganga? Wakati nilienda kutoa heshima yangu kwa kaburi ya baba, nilisema huyu ambaye tumemzika hapa sio mganga, sio mchawi. Huyo ni leader ambaye alikuwa amechaguliwa na president na watu wa Kenya wote, na hawa wakamkataza. Kwa hivyo tushikamane. Mimi sina ubaya na yeyote yule kabisa, lakini nimekuja tu kusema huyu Ruto huyu awe one term, kwa sababu huyu hawezi kujifanya ni rafiki ya Raila. Mnakubaliana na mimi? Wangapi wanakubaliana na mimi? Kwa hivyo nikisema Wiper ni watu wa Homa Bay, watu wa Kisumu, watu, hii ni Siaya. Nyinyi Siaya muko always nambari moja kwa kutetea demokrasia yetu, na kwa sababu baba amelala, mimi ni baba mdogo. Mnanikubali? Wangapi anakubali baba mdogo huyo? Wangapi anakubali baba mdogo huyo? Watoto walikuwa analia baba, baba, baba. Nitawashikilia. Hakuna Ruto hata waua nikiwa hai. Na Kanaani tunaenda. Wangapi wanasema Kanaani tunaenda? Nataka nithibitishe na wangapi nitapigia Engineer Road kura tena. Asanteni sana, mubarikiwe. Thank you. Nikiwa mimi nasimamia mambo ya NADCO, tulikuwa na yeye pale. Tukajaribu kurekebisha, tuhakikishe kwamba kura za baba hazitaibiwa tena. Lakini alipomaliza haya, wengine hawajui ukweli, utakuja kuwaelezeni ukweli. Mimi nilikuwa ndugu wa karibu sana na Raila. Kabla mawaziri wanne wakubali kuingia kwa serikali ya Ruto, nilikuwa na kikao maalum na baba akanipigia simu, tukakutana, akaniambia nimewawacha hawa kwa nyumba yangu, lakini kwanza nataka tushauriane. Mimi na baba tukakubaliana kabla hao mawaziri wanne kuingia kwa serikali. Kwanza sababu Ruto alikuwa ameshikwa koo. Alikuwa ameshikwa koo na vijana Gen Z. Si mnakumbuka? Sasa yeye alikuwa analia sana tu baba akubali hao watu wanne. Lakini tukasema baba alikuwa anataka kuwe na National Convention. Akaambia Ruto, wewe tengeneza nusu cabinet yako. Na sisi na wenzetu Azimio tukirudi, alikuwa anaenda Dubai, nikirudi tutakubaliana tuwapatie majina yetu. Ruto akasema haya, mimi naona umepinduka. Hiyo sio ile tulikubaliana na kina Junet na Peter na Raphael Tuju. Walikuwa wameenda kuona Ruto. Sasa hii ndio ukweli. Baba akaenda Dubai, kina Wandayi, kina Peter Oparanya, Joho na wale wengine wakapigiwa simu directly na Ruto, wakaingia kwa serikali bila baba kukubali, because tulikuwa tunasema tufanye convention ndio tuwapatie majina yetu, kwa sababu nchi ilikuwa imeenda vibaya. Nchi ilikuwa imekuwa ni ya vijana kuabductiwa, kuwekwa kwa Subaru. Kumbukeni 2023 karibu baba aliuawa nikiwa mimi pamoja naye upande wa Mathare.
Ka Yesu. Nyua wanyu wathikuru.
Wadhi wadhi.
Ka Yesu. Harambee. Sisi tumekuja hapa kuwakumbusha na tujajua hamjasahau ya kwamba akufaye kwa dhiki ndiye nani? Akufaye kwa dhiki ndiye nani? Huyu Kalonzo Musyoka ni rafiki ya baba, sio rafiki ya baba. Amesimama na baba, hajasimama na baba. Niwaulize watu wetu, mtakubali kurudisha mkono? Mnataka ile kazi baba amebakisha imaliziwe na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka? Huyu ni mwanafunzi wa baba, sio mwanafunzi wa baba. Ni mwanafunzi mwema, sio mwanafunzi mwema. Mtakumbuka Kalonzo Musyoka. Mtakapokumbuka Kalonzo Musyoka, mtakumbuka injinia hapa.
Mtampatia kura siku ya 27. Wangapi watapigia injinia kura? Wangapi? Nikimalizia niwaambie hivi, sisi tunataka kuunda serikali ambayo imeundwa katika mfumo wa sheria, serikali ambayo itaheshimu vijana, serikali ambayo haitakidnapu watoto, haitaua watoto na itarekebisha uchumi. Kasongo ameharibu uchumi, hajaharibu uchumi? Ameua watoto, hajaua watoto? Mnataka turekebishe hayo? Harambee!
Thank you, thank you.
Harambee!
Gavana wenu Jim Orengo. Huyu nilimwambia mimi James Orengo na mzee Peter Anyang' Nyong'o. Nilipotoka kumwambia pole dada yetu Aida na watoto, nilikutana na hapa Kisumu na Governor Peter Anyang' Nyong'o. Nikamwambia wewe, mnajua mahali tumetoka. Wewe Anyang' Nyong'o na wewe Orengo, hakikisheni heshima ya Raila haitaharibiwa na yeyote. Wengine waelewe vizuri, walitua kuwa wanatumia jina ya baba kupata viti na kusahau. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa tu kama kionjo. Hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza tu. Hatua ya kwanza. Mimi nawapatia engineer Orodi. Nione kama mnaweza kurudisha kidole. Mtafanya hivyo? Wangapi wanasema watarudisha hiyo kidole hapo? Na yeye akona ni mzee ambaye amesoma engineer, akasomesha university, anajua juu hata mipaka. Hakuna jambo hawezi huyu bwana kwa miaka hii ambayo imesalia. Alafu tutarudi vile vile. Mnajua hii ilisababishwa na Mheshimiwa Wandayi kukubali kuingia serikali ya Kasongo. Nilikuwa nimefanya kazi kwa karibu sana na ndugu huyu.
Nyasaye ber sechete mulembe. Mnajua hiyo pia, mjipigie makofi basi. Asante, tumefurahi sana kuja hapa Sigomere leo. Umetukaribisha. Tuna furaha kuja Ugunja leo. Umetukaribisha. Wangapi wanasema karibu, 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 karibu? Sisi tumekuja hapa na ndugu yetu huyo Rodi Odhiambo, mnamjua? Yeye anatafuta kiti cha ubunge, na sisi tukija Nyanza tumekuja kama majirani. Sisi ni watu wa Ingoa hapa, sisi ni watu wa baba, si mnatujua? Lakini zaidi tumekuja na rafiki mkubwa wa baba, anaitwa Dr. Stephen Kalonzo. Si mnamjua huyu jamaa? Tunajua ya kwamba baba alikuwa na marafiki wengi, lakini rafiki wa chanda na pete wa baba, rafiki wa dhati ni Stephen Kalonzo. Tunasema pole kwa watu wa Ugunja, watu wa Nyanza kupoteza baba. Baba hakuwa tu baba wa Nyanza, alikuwa baba wa Kenya. Sawa sawa. Na leo tukija hapa tumekuja na rafiki wake mkubwa. Tunawashukuru. Juzi Kalonzo ameingia Nyanza na mumemkaribisha kwa njia ya kipekee. Kuna wengine walioshangaa sana kuona ya kwamba watu wa Nyanza walimkumbatia Bwana Kalonzo kwa njia ambayo alifanya. Tulikuja hapa tukaomboleza, tukaleta ndume kutoka Western, lakini yule alileta nyingi sana ni Stephen Kalonzo. Ndugu zetu wa Kalenjin, majirani wetu pande hii, walileta ng'ombe karibu 80. Sisi hapa kutoka Western tukaleta karibu 90. Yule alivunja rekodi kuleta ndume 100 ni Stephen Kalonzo. Hey, huyu jamaa bwana ni rafiki wa baba bwana. Sawa sawa. Yeye alisimama na baba akitafuta urais kwa miaka 15. Kalonzo amesimama na baba. Wakiibia baba kura, Kalonzo amesimama na baba. Hata 2022 Wiper, DAP tulisimama na baba. Leo tukija hapa kama wana Wiper, wana DAP, tunakuja kama marafiki wa Nyanza na marafiki wa baba. Tuko pamoja? Tunajua baba kuna marafiki wapi ambao wanakuja hapa Kuwaomba kura zenu. Sisi tuliosimama na baba tukampigania akiibiwa, hivi leo tutakuja kuwaomba msimame na sisi na huyu Bwana Orodi. Wale waliibia baba kura, wao pia wanakuja kuomba kura yenu. Si mnawajua jamani? Sisi Western tulipea baba block kutoka Kitale hadi Mbale, yote ilikuwa blue, tulikuwa wanaazimio. Kura yote ilienda kwa nani? Kwa baba. Kwa Kalonzo Musyoka kutoka Kitui kwenda hadi Makueni hadi Machakos, kura zote 100% zilikuwa za nani? Za baba. Alishinda mikoa 6. Huyu jamaa anaitwa Kasongo alishinda Rift Valley peke yake na kule Mlima Kenya. Lakini wewe unaweza shinda mikoa 6.